Bwana, mambo vipi? Kama kawaida nakwenda kwa jina la Presenter ADK Blessing. Welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida Presenter ADK Blessing nakuletea udaku na kila kitu ambacho kinafanyika maeneo yote. Na leo hii kumbuka kwanza Matata aliweza kusema kwamba amevamiwa. So nimeweza kumtafuta vipi? Nimeweza kumtafuta tuweze kupiga naye story, na pia hakuwa peke yake, alikuwa na Pizzo. Na leo nimeweza kuwaleta ndani ya kwa channel yetu ya Presenter ADK Blessing. Zidi kusubscribe alafu zidi kucomment. Matata, mambo vipi bro?
Fresh fresh tu yani.
Uko poa?
Uko best sana.
Pizzo.
Inakuwaje ndugu yangu, tuko poa? Nashukuru Mungu.
By the way, this is your first time kukuja kwa our media.
Nashukuru sana bro.
Welcome.
Mnafanya kazi poa. Watu waendelee kusukuma channel ifike mahali inafaa kufika. Sawa.
Na Matata, tukianza na wewe, tuliona kwamba uliweza kusema kwamba umevamiwa na pia ilikuwa Facebook kwa story yako, alafu pia tukaangalia WhatsApp status yako. Hii kitu ilikuwa ni ukweli ama kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza is it the true ama ni kitu tu ambayo ulikuwa pia unajua sasa watu wanajiamini kwa cloud chasing. Yeah, is it the story ilikuwa true?
Kwanza naweza kujibu siwezi cloud chase na maisha yangu, elewa? Na mimi kutafutwa na mtu ambaye ananitafuta ambaye mimi sijui. Mimi nasema tu Mwenyezi Mungu hapa anaweza jua. Uelewa? Sasa hii ningekuwa siku ama sasa ningepigwa ni awe, hakuna mtu angejua mimi nilifanyiwa aje. Unaelewa? Stories zingekuwa mingi. Mungeanza kusema oh ametolewa kafara, oh sijui amefanyiwa nini. Of which vitu zenyewe zinaonekana tu. Na mimi si mtu muoga, ningekuwa mtu muoga, ningekuwa sasa niko Nairobi. Juu niko na chance kubwa, si ati sina pesa. Niko na pesa hata ya kutoka kama sasa hii. But mimi nataka nijue mbona hizi vitu zina happen hivi na mbona mimi sasa ni msanii tumanishie wasee wanisimame mbele. Nilikuwa na mswanduthi na mimi nilikuwa nimekaa bila kuendesha pikipiki. Sasa nikasema da, mimi nataka leo niendeshe. Ndio hapo. Kuja kuja.
Wewe bro, kuja songea kamera kidogo.
Aliona kifo na macho.
Ai, ni aje bro? Kuja tu, kuja tu.
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Hiyo kitu mlikuwa na Matata, hiyo that accident it happen, hiyo kitu ambayo iliweza ku happen.
Yeah, tulikuwa na yeye. Yeah. Na mimi ni mtu wa pikipiki, hiyo barabara napitanga kila siku. Sijaiona vitu kaa hizo. Sasa ndio tukaona ikatokea hiyo siku yenye nilikuwa na Matata.
Na ilikuwa upande wapi?
Ilikuwa Miluki.
Miluki.
Yeah.
Oh, Matata ulikuwa unaelekea home?
Yeah.
Pizzo ulikuwa hapo?
Bro, tulikuwa na Matata. Matata ndiye alikuwa ametupepa. So tulikuwa tumekaa nyuma na huyu boy. Yeah, tukafika hapo hiyo place yenye amesema. Tukaona watu wamesimama kwa barabara mbele, kama kuturushia hizo machuma zenye walirusha, wakafunja one of our friend, of which ni yango ya Matata. Wakamfunja mpaka mkono, mpaka sasa mkono ako hosi. So mimi kitu naweza waambia watu wenye wanatafuta maisha ya watu wengine, haiwezi wasaidia. Hata Matata akikufa leo ama mimi nikufe leo, hautakuwa Bizo, hautakuwa Matata. So watu wa focus tu kwa vitu sawa, watu wang'ang'ane na life yao, wachane na vitu zingine. Story mingi ya kutafutana na maisha ya watu wachane nayo. Si hatujabambika kitu kama hiyo juu Bungoma ni kwetu. So yani mtafanya sasa watu watafanya tusitembee kwetu juu tutaokopa juu tunataka kuuawa. Na huku ndio nyumbani, huku ndio wazazi wako, huku ndio tumelelewa. Sisi ni mandugu, tuishi tu kama mandugu, tuache mambo mingi, maisha iendelee poa na tuchengane pia.
Okay, Matata, mlikuwa mmekosana na mtu labda ndio maana mlikuwa mmekosana na mtu before mkitoka hiyo place ama mlikuwa tu sawa?
Bro, mi sikuwa naongea sana na wasanii. Msanii nilikuwa natembea naye ni Bizoman na hata ile siku kwa matanga mtu nilikuwa natembea naye ni Bright K. Unaelewa? Sasa nilikuwa natembea nao tu na hakuna mtu ambaye nilikuwa nimekosana na yeye. Unaelewa? So ni kama tu acha niseme hiyo siku nikiwa kwa hivyo kwa Isapol, mimi venye akili yangu inaniambia, nilianza kuangaliwa hiyo siku. Unaelewa? Nilianza kuangaliwa hiyo siku na ikawa nilikuwa yani sijui kitu hata imenichanganya sana. Bro, mimi nimeona kifo na macho.
Na saa hizi umetake any action labda kwenda police station ama kwa sababu pia nimewakuta tu hapa hivi. Saa hizi mmemake any action kutetea maisha yenu?
Tushafanya kila kitu. Tushafanya kila kitu. Unajua wangu ndo aliumizwa. Mimi si haikunipata, ilipata mtu ambaye amenifuata. Hata nilikuwa nimedhani nimempiga huyu ama Bizo. Lakini hawakuumia, hata mimi sikuumia juu mimi ndio nilikuwa naendesha na nilikuwa nimeweka speed ya over, ilikuwa speed ya 80 70.
Walikuwa wananikataza, "Matata, enda polepole," lakini hata si kupunguza spidi, kumbe ilikuwa ni God tu. Tungeenda polepole, bro, sasa ingekuwa mambo ingine. Lakini kama msee unanitafuta, heri tu kuja unishike, uninyoe dread. Seme maybe ndo naona yani hivyo tu ninyoe tu, lakini usiguze roho yangu. Mi pia ni kijana mdogo ambaye natafuta, unajua? Nataka pia familia yangu ikule kwa mikono yangu. So sahii nikienda mapema, it's not best, si poa, si poa kabisa. Na mimi kama nimekosea mtu, to be honest, me I apologize. Na apologize sana. Mimi sijai kosea mtu yeyote. Na kama nishai kukosea, naomba unisamee. Si ni binadamu, tunaombana msamaha. Na kama maybe ni about muziki, sawa, pia unaweza kusema muziki ndio inafanya mimi nakutafuta, unataka kunitoa maisha, basi naweza ongea tu, unaelewa? Naweza kuandikia manyimbo na kupea melody zangu naimba, maybe pia unasikika, eh? Na si poa, mimi I'm not that happy. I'm not happy. Mimi napenda Bungoma, lakini Bungoma is my home. Mimi natoka Bungoma. Haina haja Bungoma inifukuze niende ninunue shamba Trans Nzoia. Unaelewa? Ati juu maisha ya watu. Na si poa. Mimi hata mi nilikuja huko kuzika Issa Polo, lakini yenye imenikuta bro, nimeona kifo na macho. Acha hata nitoe glass. Nimeona kifo na macho. But iko tu sawa. Iko tu sawa.
But we thank God that uko poa.
Sasa huyu mi ndo nilimchukua. Nilimchukua nikamwambia nikitokaga Nairobi yeye ndo hunibeba. Na huwa nazunguka naye juu mimi sijanunua gari. Unaelewa? Na mimi si msanii ambaye naishingi maisha ya kistar, ati nikikuja lazima nihire gari, lazima nitafute msanii nibebe kwa gari, lazima sijui nifanye aje, niache kuongea na watu. Mimi nataka niishi maisha yenye nilikuwa naishi pale nyuma. Maisha ya pale nyuma ni mazuri sana than kujiweka kwa maisha ambayo wewe mwenyewe unataka, ambayo yanafanya mimi nakosa marafiki, unaelewa? Sasa mimi, yani kumbe kutembea tembea tu ndio inaletea mtu mashida mashida. Unaelewa? Sasa huyu angepata shida, mamake angenilia mimi. Familia yake ingelia mimi. Elewa, juu nilienda nikamchukua kwa boma. Anko yangu mimi nilimtoa tu kwa boma, nikamwambia, "Anko, nataka tuende tuzunguke." Si tulimwenda, ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa kitu masaa ma late hours kidogo. Ni mimi ndo nilimchukua nikamwambia, "Anko, acha tuzunguke zunguke at least. Niende nikununulie kitu ukunywe." Kumbe ndo inamuaffect sasa kwamba, lakini atapoa tu, tunashughulikia yeye.
Atapoa, atapoa. Okay, Pizzo, tumekuona na Matata. Have you planned something apart from, like, mmeplan any project na Matata?
Project ziko na ni timing tu. Kazi iko. By the way, kwa wale wenye wanatutafuta, even if mnatutafuta, zi tunafanya tu kazi. Zi hatuna mambo mingi. Bungoma ni home. Tutapea mashabiki zetu kazi yenye inafaa na wakuwe ready kutusupport. Kazi iko, tutaendelea kusumbua. Wakuwe ready, tunaenda kusumbua.
Guys, kumbuka hii kitu pia imeweza kutrend sana, Matata akisema kwamba ameweza kuweza kutafutwa na watu ambao hawajajulikana mpaka sasa, lakini pia Matata ameweza kusema kwamba ameweza kupeleka report police. Nitakuwa nakueleza what is happening and what will be happening ndani ya channel yetu. Kumbuka presenter Eddie K Blessing, zidi kusubscribe pale kwa YouTube channel yangu, alafu itakuwa fresh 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 fresh. Thank you for watching this video.
Eddie K.
Yes.
Unafanya kazi mzuri sana, unajisukuma mzuri, lakini mi naweza waambia kitu kimoja, wivu na tamaa ya kujitakia kwa maisha na kukuwa na kujiona, waelewa? Hiyo ndo inatufanya sisi tunapitia kwa hii hali, unaelewa? Na mimi Issa Polo ameenda, unaelewa? Watu wengi wako heartbroken sana na hawajui Issa alikufa, watu wanasema tu alikufa accident. But kama mimi imenihappenia hivi, kuna kitu ambacho inafaa watu wajue, unaelewa? Na hii kitu inafaa watu wajue kinatoka wapi. Na kama ni mikosi mikosi, hatuwezi jua, sisi wote tulizaliwa tukapata Western, si ndo? Hatujuangi msanii kama kule 202 to 1990 something, wasanii walikuwa wanaishi aje hii town, ama haikuanga town? Walikuwa wanakufa hivi ama walikuwa wanapotea hivi, eh? Juu hii ina happen 2022, 2021, 2023, 2020 whatever. Yaani kila msanii kila mwaka anakufa. Na huyu msanii ambaye anakufa, ambaye ameanza kuonekana. Unaelewa?
Sasa hivyo ndo anakufa. Ndaza najiuliza kule nyuma penye hakukuwa na hao mastaa sasa hivi wenye wako, kina sisi, kina wewe, kina nani, pia kulikuwa hivi venye kuko sasa hii? Mimi nauliza tu swali.
Hakuwa hivi.
Hakukuwa hivi. So kuna kitu na hiyo kitu inafaa tujue. Naelewa? Na mimi siwezi acha muziki. Mimi ni mtu mkali. Mimi ni mtu mkali na niko na manyimbo mingi. Nyinyi mnaona zenye hizo hata zenye nimeachilia si kitu. Hey bro. Mimi naimba daily. Nimekuja Western ndo sijaimba. Mimi niko na manyimbo mingi sana. Niko na nyimbo zenye unaweza sikiza miezi kama 3, miezi 4. Na ni nyimbo kali sana. Sasa nikiachilia hizo itabidi mimi pia nianze kujipanga maisha yangu, lakini hamwezi nisukuma ati juu mwanze kunitishia tishia ati nisikuje Bungoma. Bungoma nayo ndakuja tu. Ndakuja. Na mtu mwenye sasa najua unawatch interview. Kama ni wewe unanitafuta na unawatch hiyo interview, ushindwe katika jina la Yesu. Yaani mimi hata yani sijui niko aje tu, nimekasirika sana. Kama ni wewe unafanya hizi vitendo, Mungu akusamee tu. Na hakuna pahali utaenda. Yaani kama ni wewe mwenye unawatch na ukijishuku lia hapo chini kwa comment section. Nifuate mimi kuje, mjinga mpumbavu sana, ghasia sana. Mimi nimekasirika. DK nimekasirika, siongei tena.
Pole, pole, pole. Guys, thank you for watching this video. And remember to subscribe, like and share.